Karibu ndani ya 69 Sports na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati. Nipo na shabiki na mwanachama wa Young African Silver ama official.
Yeah. Mume ni mshabiki pekee nilioa, na sio kuoa tu, nimeoa mke kutoka Simba na ananunua jezi za Simba zote kwa ajili ya mke wangu.
Unanunua wewe.
Ya pisi ya kwanza nyeupe, ya blue, nyekundu, zote namnunulia mke wangu.
Na wanasema hivi sasa ukiwasikiliza baadhi ya mashabiki wa Simba wanajinasibu kweli kweli kuelekea katika uzinduzi wa uzi wao mpya kule Arusha. Wanakuambia uzi huu ni baraa hatari. Young Africans mjiandae kwa sababu baada ya kuondoka Sheria Ngoi wanawabuluza katika swala zima la uzi mkali.
Unajua uzi hususan ukichukua jezi ya Simba, kile kitambaa chake zamani tulikuwa tunavitaga vitambaa vya Chilmen, vilikuwa vinavaa sana mabibi zetu magagulo, yani ndio vile vitambaa vyao. Na ukiangalia hata zile jezi zao nembo zile zimebandikwa, nenda kale yako zinabandikwa, hazijadariziwa. Ina maana kile kitambaa kilikuwa kinaenda, yeah.
Bwana Silver, Simba ametoa jezi za kuskani msimu huu. Hakuna timu iliyofanya hivyo hapa Bongo.
Sisi tuliskani miaka 5 iliyopita. Ukichukua hata mifuko yetu unaskani katika mifuko tu kabla jezi hujaigusa. Ni vitu vya kawaida sana. Na ndio maana nakwambia kile kitambaa kilikuwa kinaenda hata Coast wangevaa, wangebandika tu nguo nani lebo hapa. Zile jezi za Simba unaweza kubandua hivi. Lakini jezi za Yanga zimedariziwa kabisa, unajua hii ni special kwa Yanga, ni maalum kwa Yanga. Lakini jezi za Simba hata mabibi zetu walivaa yale magagulo. Yaani kitambaa chake ni gagulo tupu. Kama akitaka jezi kali atengeneze, basi atengeneze jezi ambazo sio kitambaa kile.
Ndio.
Vile vitambaa ni vya magagulo. Na ukitaka kujua vile vitambaa vya magagulo, ingiza ile jezi katika maji, afu toa, weka hapo kwenye kamba. Sekunde 30 nyingi imekauka. Yeah, zile ndo jezi za magaguro.
Silver, tupo katika dirisha kubwa la usajili. Timu mbalimbali zinaendelea kufanya maboresho ndani ya vikosi vyao. Young Africans mpaka hivi sasa tayari mshamtambulisha kocha kutokea pale bondeni, na tetesi zinasema mmeshuka kule kule bondeni, mlikuwa mnamtaka Karesto ambaye Simba tayari wamepita naye kama kipanga shwa.
Yeah.
Wanasema Karesto amevutiwa ama amewiwa na project ya Simba kimataifa.
Unajua Yanga akimtaka mchezaji hawezi kumkosa. Hususan Yanga pesa tunazoweka sisi kuwekeza kwa ajili ya mchezaji, hatuwezi kumkosa. Huyu hatukuwa na shida naye. Na mbona mara nyingi tuliwaambia Simba kwamba mchezaji fulani tunamtaka, wao wanamsajili. Tulimtaka Kibu Denis wakamuongeza mkataba. Na tulimtaka Mpanzu, tumemwambia tunamtaka Mpanzu wakamuongeza mkataba. Tumemwambia tunamtaka Chobwedo, wamemfuata Chobwedo. Yaani si mchezaji tunayemtaka hatumtangazi wala we hujui, unastukia tu pap Manqoba kaingia. Yaani hivyo, yaani umjui. Yaani ni hivyo. Yaani wewe hatukwambii. Yaani unaona mwenyewe kabisa Mzuru kaingia, Manqoba kaingia, mambo yanaenda vizuri. Lakini sasa wewe una alafu nikwambie kitu. Dar es Salaam sasa hivi Mzuru ni mmoja tu.
Na wanasema mnawaiga.
Tumuige vipi kwani?
Mnaelekea kule kule South ambapo Simba hivi sasa ametolea macho.
Simba Mamelodi, yani wewe ni kocha lakini Mamelodi hujapita bado hujakuwa kocha. Kocha lazima upite pite Mamelodi.
So unaona Steven Barker hivi sasa
Kapita Mamelodi.
hajaenda, lakini anatikisa bongo.
Amtikise nani bwana mshindi wa pili? Mshindi wa pili anamtikisa bingwa.
Na wanasema tarehe 12 kazi ipo.
Na kazi ipo kweli kweli. Kwa sababu sasa hivi sisi hatutaki hata suruhu.
Kama
Kwa sababu kama mtu unampa kombe la washindi anaenda kunya. Sasa akichukua hilo kombe ambalo ngao ya jamii, ataalisha wiki nzima Jangwani.
Na wanasema
Kwa hiyo sisi mambo kama hayo ya kualisha Jangwani si hatupendi. Kwa hiyo sisi tunachukua makombe yote. Unajua tunachukuaga sisi ngao, CRDB, NBC. Kwa hiyo tulivyofanya hii CRDB kumgea yeye kidogo ili hali ya hewa itulie pale kwake, ameenda kunya. Sasa tukimpa hii kombe la NBC au ngao ya jamii, atashinda pale anaarisha.
wamesema wakichukua lazima wafike pale.
Na sasa tunaweka pilipili ya unga.
Wanaenda kuchimba dawa.
Tunaweka pilipili ya unga. Yaani ukiinama tu, yeah! Yeah! Wiki nzima unalalamika, unajikuna mambo fulani. Wewe, kwa hiyo sasa waangalie watoto wa kiume wasiende pale kuchimba dawa kwa sababu tunaweka pilipili ya unga.
Unaona Simba akichukua ngao ya jamii.
Hawezi hata, yani hawezi. Yaani Simba ni kama ukiwa na mke ndani tu. Haina haja kumtongoza mara mbili. Kwa hiyo Simba mimi yani anitishi na wala si yani hata mshipa haumi. Yaani Simba tuamshe tunapiga, tuamshe tunapiga. Kwa hiyo wachezaji waliokuja sasa hivi, huyo mbadala wa Pacome ukimuona wewe, ukiambiwa mbadala wa Pacome ndio huyu.
Anza kushusha vyuma.
Yes.
Sisi tunashusha kitu ambacho tunakitaka sisi, tunamtaka sisi, sio kwamba tuseme tunamtaka fulani kumbe sio, hapana.
Silva, msimu uliopita Young Africans licha ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, lakini maneno yalikuwa ni mengi kwamba Young Africans ubora wake ambao aliweza kuseti ndani ya misimu takriban minne mfululizo umeanza kushuka. Maneno yalikuwa ni mengi kwamba katika dirisha kubwa la usajili Young Africans viongozi wenu walifanya makosa, wachezaji wengi mliweza kuwaacha. Tupo katika dirisha kubwa la usajili, viongozi wako wafanye maboresho maeneo gani zaidi ili mradi Young Africans iweze kuwa bora katika michuano ile ya kimataifa ambapo mashabiki wengi wa Simba wamekuwa wakiwapiga kule kwamba Young Africans ndani mwache atawale, lakini kule kimataifa hamna shughuli.
Kwanza yeye mwenyewe kimataifa sasa hivi ameshuka. Juzi jana tu nimeona ripoti za Kafu, yeye kawa mtu wa 11, Yanga amekuwa mtu wa 6. Jana tu level za Simba zimeshuka. Unajua sasa hivi Simba ameshuka tofauti na miaka 5 iliyopita. Kwa hiyo level zake pia nayo zimeshuka, jirekebisha yeye kwanza.
Wanasema Simba kimataifa kifeli yeye mnyama Simba na wengine wote.
Hamna kufeli kwamba yeye ndo amefeli, sio sisi, kwa sababu sisi renki zetu Hersi wakati anaanza sisi tulikuwa hata 15 hatufiki, hata 20 hatupatikani katika ile level.
Tuendelee.
Lakini tangu aje Hersi sasa hivi sisi tuko ndani ya 10 bora. Tunachukua nafasi ya 6 kama hiyo ni kitu ambacho sisi tunajivunia kwamba tumepanda, tujashuka. Ila yeye ndo kashuka kwa sababu alikuwa namba 4, sasa hivi anakuwa namba 12, sio 11. Ina maana yeye ndo ameshuka. Alafu kwamba sisi ubora wetu sisi Young Africans sio tu kwamba tunataka hapa Tanzania. Na Tanzania ni kweli kama wanavyosema wao kwamba hakuna timu inayotuweza sisi. Ila sisi tunaboresha kwa nje, kwamba tunataka safari hii nje kimataifa tuchukue, na tulishaboresha miaka miwili iliyopita, miaka mitatu. Mamelodi wametudhulumu, tuliwafunga goli Aziz Ki, bonge la goli, ambapo sasa ule mpira ulikopo umeingia wamesema sio goli. Umetoka nje, pigwe kona, wamedundisha, umepigwa mbele. Baadaye rais wa Kafu ambaye ndio timu yake akasema kweli lile goli. Kwa hiyo tukakosa kuingia nusu finali. Kwa hiyo sasa hapo unatulaumu vipi? Tumetekeleza wajibu wetu. Ndio maana Hersi akasema kwamba malengo yetu sisi ni makundi, na kweli makundi hatujafika. Sisi tuna mipango, yani tunaenda sisi ado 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 ado. Kwa hiyo malengo ya mwaka jana sisi kufika makundi na tulifika. Sasa hapo sisi tumeshuka vipi? Hata FIFA CAF wakituangalia wanasema kweli hao malengo yao ni haya. Mbona wamefika huko kweli wana malengo? Tulisema kwamba tutachukua kombe mara 5 mfululizo, tumechukua na kauli imetoka sasa hivi pale Jangwani, mwakani tena. Kama mwakani tena tunachukua tena.
Watu wanataka kuiona Young Africans ikifanya vizuri katika michuano ile ya kimataifa.
Kimataifa tunachukua. Ndio maana nimekuambia hivi, Pacome ameumia. Anakuja MVP mpya kudadadeki huko anapotoka pia MVP anakuja kukaa nafasi ya Pacome.
Msimu uliopita maneno yalikuwa hivi hivi, mara AI mara
Msimu uliopita AI ya nini?
AI, sio alikuja kina Mama Doumbia.
Sasa Doumbia wewe unamwona mbaya? Yaani hakuna mchezaji mzuri kama Doumbia.
Mbona vipi mbona Young Africans?
Mchezaji anaondoka kwa staili nyingi, sio kwamba ni mguuni tu. Mchezaji anaondoka, mwingine anasema labda mimi nikija nikilala huku naweweseka, nataka nirudi nyumbani. Mwingine akamkumbuka bibi yake. Unaona mtu kajinyonga South Africa kwa kumkumbuka bibi tu. Kwa hiyo mchezaji anaondoka nyumbani kwake, nyumbani kwa vitu vingi anaondoka. Mwingine anakuja mpira umeisha, mwingine anakuja umbea mwingi, anaondolewa. Nikikutajia orodha ya wachezaji wanaondoka Yanga sio wabovu. Doumbia sio mbovu. Ameondoka pale Lomalisa ni mbovu. Ameondoka Juma Shabani ni mbovu. Ameondoka Bangala ni mbovu. Ameondoka Khalid Aucho ni mbovu. Kwa hiyo kila mchezaji anaondoka na staili yake, mwingine anaondoka kwa staili nyingine. Kwa hiyo Doumbia ni mchezaji mzuri kweli kweli.